Wamepoteza Maisha Na Wengine 7 Kujeruhiwa Vibaya Katika Mashambulizi Yanayoaminika Kutekelezwa Na Wezi Wa Mifugo Waliotoweka Na Mifugo 300 Eneo La Nolkera Katika Kaunti Ya Samburu. Kulingana Na Wakazi Wa Eneo La Lolmolog Ambao Wameathirika Pakubwa Na Uvamizi Huo, Mashambulizi Hayo Yametekelezwa Licha Ya Vikosi Vya Ulinzi Kupiga Kambi Eneo Hilo Baada Ya Kutumwa Na Serikali Kushika Doria Katika Maeneo Yanayokumbwa Na Utata Wa Usalama.
Tuko na shida hiyo kabisa, kwa sababu lakini tunataka hii serikali iondoe hii serikali kama hakuna kitu wanakuja kufanya hapa.
Mkaaji wa Lolmolog. Kilio yenye niko naye, niko na kilio kubwa sana kama mzazi. Mtoto mwenye ni yangu, hata sijamsika sasa. Sina ng'ombe na sina watoto, hata bwana sina. Waliuliwa na jirani yetu. Najiuliza, kwani mimi sio Mkenya? Jeshi waliletwa wakuje waingie mpaka yetu na Pokot. Sasa mimi najiuliza, mbona hao watu walikuja tu wakachukua ng'ombe, hata ndege tuliona jana. Mbona hakuna mtu mwenye alimfuata kuulizia hiyo ndege ilikuwa ya wapi? Na ilikuwa inazunguka watoto wetu wakati waliuliwa. Mimi nalia kabisa kama mzazi. Tulitoroka mahali tulikuwa, tukawashia mashamba, bado wanatufuata. Bado hata sasa mwenye alikufa jana sijazika.
Kwa kweli ningependa kuuliza kama kweli sisi wa Samburu tuko nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mahali imefika sasa tumelia ya kutosha. Tumeachiwa manjao ndio tumebaki nazo. Hatuna mbele wala nyuma. Zile manjao mmeziona hapo, maziwa mama yao wote wamechukuliwa. Tumefuatwa mpaka hapa. Sasa hatujui, tulikuwa tunataka kuuliza sasa mahali tutapelekwa, kwa sababu sasa mahali hapo tumefika ni mchanga yetu, tumekuja tumefuatwa mpaka hapa hivi. Hatuna watoto wameuliwa, ng'ombe zimeenda. Profesa Kindiki alikuja akatuahidi kuwa atatupa ulinzi bora, ametuletea jeshi kweli, tumeona jeshi imefika hapa. Sasa mahali tumeona jeshi ambaye imeleta itulinde, imelinda majirani, sio sisi tunalindwa. Enda hao wajeshi walikuwa tu pale. Sasa ningeuliza Profesa Kindiki, tunakupenda. Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunalia? Sisi kila siku usiku na mchana tunafunga tumbo, hatujui pa kwenda.
Na tunatumai.